Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram, na I'm ready kukudondoshea stori zote ambazo zimepata mashavu ya kusikika na kuzifuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV na kupitia jamhuri ya watu wa mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook, huko Twitter. Kuna story moja ambayo inaendelea kwa sasa na imekuwa gumzo takriban siku kama 3 au 4 tangu hizi taarifa zimeanza kutoka, na taarifa hizi zimekuwa zinahusisha msanii Harmonize, ambapo inasemekana alikuwa na mahusiano pia na mtoto wa Kajala, na muda huo pia alikuwa na mahusiano na Kajala yeye mwenyewe. Na jana zikatoka taarifa zingine kwamba kuna baadhi ya video zimevujishwa za msanii Harmonize. Hizo ni tuhuma na taarifa ambazo zinasemekana kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi yao wengine wanasema wanazo connection na vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwenye line yetu sasa hivi kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, niko na meneja wa Harmonize mwenyewe, Bwana Chopa, na yuko hapa kunyoosha maelezo na yote yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wake na tuhuma ambazo zipo na ambayo anasemekana. Pia yuko hapa kushare mambo ambayo wanayo kwa sasa kama timu nzima ya Konde Gang kwenye kusogeza muziki wao. Mimi hapa naitwa Shineda himself na huyu hapa ni Chopa. Yo Chopa, what's poppin brother? Mipango yenu kama Konde Gang sasa hivi kwenye muziki kwa mwaka 2021 iko vipi?
Kinachofuata sasa hivi ni album, kwa sababu karibia wasanii wote wa Konde Music Worldwide mwaka huu wataachia album. Lakini tutaanza na album ya Harmonize ambayo inaitwa High School, ambayo soon tutatangaza lini tunaiachia. So focus kwa sasa ni kuachia release album za wasanii.
Juzi nilipokuja kwenye ile siku ya kumkaribisha Angela, nilifanya interview na Killy na Cheed, nao wakasema wao wanatoka na album kwa pamoja. Sasa nao itakuwa vipi kwa upande wao kama mzee baba Harmonize pia naye anaachia album?
That's why nikasema mipango yetu ni kuachia album za wasanii wetu. Kwa hiyo ni Harmonize ataachia album, then atafuata Killy, atafuata Cheed pia, wote wataachia album zao. So kila kitu kiko sawa. Yeah.
Na kwenye mipango ya kutoa kazi moja moja, nimeona Harmonize kaachia kazi ya Vibaya siku kadhaa zilizopita. Pia Angela aliachia video ya Kama, pia nikaona juzi pia Ibra naye kuna ngoma na Roberto. Iko vipi? Mbona kama kazi zinakuja dabo dabo, mmetukamia sana nini?
No, unajua si sio bendi. Konde Music Worldwide ni record label. Msanii yuko ni solo artist, haiko kwenye bendi yoyote. Kwa hiyo ni kama tu msanii ambaye hayuko nje ya yuko nje ya Konde Music Worldwide anaachia kazi, msanii wa Konde Music anaachia kazi. Sawa, sababu hawajiachia nyimbo za pamoja, kila mtu anaachia kazi yake, kila mtu ana mshiriki wake. Kwa hiyo sisi hatusubiri eti msanii mmoja achie nyimbo tukae miezi miwili mwingine hajaachia. No, hapana. Si msanii anavyoishi yuko tayari kuachia kazi yake, aachie project yake.
Hamumbani msanii kwa maana hiyo?
Hapana, hapana.
Okay, na taarifa zinazosemekana mna kichwa kingine pia mnataka mkisaini kwenye lebo ya Konde Gang. Hizi taarifa ziko vipi kwa upande wenu?
Unajua sisi tunachoangalia ni kwamba hatujui sisi ni tutakuwa na wasanii wangapi kwenye Music Worldwide, kwa sababu sisi tunasema tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, tunashikana mikono, watoto ambao tumetokea mtaani. Kwa hiyo ikitokea msanii mwingine kwenye Music Worldwide tunataka kumtambulisha, tutaambia watu kwamba kuna msanii anakuja, lakini kwa sasa hatuna kwenye mipango ya kumtambulisha msanii yoyote.
Hivi meneja Chopa, ikitokea labda msanii wako anasemwa vibaya, we kwa upande wako unakuwa kwenye hali gani? Yaani au una tafsiri vipi ikitokea situation kama hiyo?
Inategemea, hakuna mtu ambaye anapenda mtu aseme vibaya, hata kwa msanii wangu mimi sipendi kumuona mtu yoyote ambaye yuko kwenye sanaa anasema vibaya. Kwa hiyo mimi ni vibaya pia.
Yaani kusema kwa maana kwamba labda anapewa kashfa fulani, kuna story ambazo zinamuandama ambazo zinaweza zikamharibia yeye, ndio nazungumzia kwa engo hiyo.
Mimi sijaona kama, kwa hiyo labda ikitokea hiyo situation nitajua jinsi ya kutizama, lakini kwa sasa sijaona msanii story yoyote ambayo inamharibia msanii wangu yoyote kwenye music.
Na labda chuki za upande wa watu ambao hawapendi labda mafanikio ya Harmonize na lebo yenu ya kwa ujumla, kuna maadui wengi wanazungumza hili na hili pia wanalizungumzia vipi?
Sasa maadui wako popote, yaani wako kokote kule, na ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui, kwa sababu wanakupa spirit ya kupambana zaidi.
Maadui tunahitaji wengi waendelee kuongezeka pia. Yes.
Na labda pia kama meneja, watu wangetaka kusikia labda comment yako kuhusu hizi tuhuma zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wako labda.
Hamna tuhuma yoyote ambayo inaendelea kuhusiana na msanii wangu.
Lakini yanayosemekana si unayaona, lakini mzee wangu.
Wapi haya?
Yanaongelewa ni mengi, ndio maana nakwambia hizi tuhuma.
By the way, mimi niko nje ya mitandao ya kijamii kama wiki, kwa hiyo sijajua chochote ambacho kinachoendelea.
Si hizi tuhuma za mara sijui Harmonize hivi, mara kuna video zinatolewa, mara kuna moja mbili tatu kuhusu msanii wako.
No, mimi nachokiangalia zaidi ni project za Harmonize pamoja na wasanii wetu wengine. Kwa hiyo watu waendelee kusupport muziki. Najua kuna project kadhaa tumeziachia juzi, tumetoka kuachia project ya video ya Angela pamoja na Harmonize. Yes, kwa hiyo watu waendelee kutusupport na soon as possible Angela anarudi tena na project yake nyingine. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya kazi, watu waendelee kusupport kazi. Yes.
Lakini kwa namna moja au nyingine brand yenu haioni kama inadhalilishwa au kuchafuliwa kwa namna moja au nyingine? Tunajua Konde Gang ni lebo kubwa, ina madeals mengi, ina wasanii wengi, inatoa support pia kwa sehemu zingine kama hizo. Hamuoni kama kina kitu cha kudhalilishwa dhidi hizi tuhuma zinazoendelea?
Hapana, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuidhalilisha kwenye music wetu wa bro.
Okay, basi neno la mwisho kuhusiana na ili tufunge mjadala, mzee wangu Chopa, lolote ambalo ungependa kusema.
Na nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyokuambia hapo awali, sasa hivi tunatarajia kuachia album zetu na 100% ya album ya Harmonize High School tayari imekamilika. Kwa hiyo as soon as possible tutaachia track list, na labda nikupe exclusive kwenye album ya Harmonize hamna collab yoyote ya nje ambayo utaisikia.
Yes sir. Na lugha bado tuzingatie lugha mzee wangu.
Lugha kama kawa, unajua tena maafroist yale yale.
Nakubali mzee wangu, all the best bwana, tuko pamoja.
Ndio sana, asante sana.
Shukrani Chopa.